Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend most especially kwenye mitandao ya kijamii usiku huu.
Ya bwana, nimekiona na niseme tu ni kitu ambacho kimsingi mimi kimenishangaza kwanza.
Ndio, tunaweza tukasema Snapchat pamechafuka.
Ya pamechafukwa, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kumekuwa na mwendelezo wa mambo ambayo hata sisi wenyewe kimsingi hatukutegemea kuweza kuyaona.
Ndio. Alafu wamekuwa sio wepesi wa kutumia Instagram this time around. Tunaona ukurasa wa Snapchat wa mwanadada Kajala ndio unaotumika sasa.
Inawezekana ni mipango au makubaliano ambayo wenyewe wameamua kuyafanya. Wakija Instagram ni kwamba wanapost vitu ambavyo ni vya msingi na vya maana tu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ikumbukwe siku kadhaa zilizopita Harmonize aliweza kusema kupitia kwenye Instagram page yake kwamba ameweza kujiunga na Twitter, na aliweza kusema kwamba vitu vyote ambavyo ni vya muhimu atakuwa akiviweka kule.
Ndio. Vitu vyote serious atakuwa anaviweka Twitter. Yeah.
Vivyo hivyo kwa mwanadada Kajala naye pia ameweza kusema hivyo na ameweza kudokeza kitu kama hicho kwamba vitu vyote ambavyo vitakuwa vinahusiana na masuala ya mahusiano ataviweka Snapchat.
Snapchat. Kwa hiyo ni watu ambao wameamua kubadilisha upepo kidogo wa mitandao.
Kwa hiyo mtazamaji, kama utataka kupata taarifa zaidi zinazoweza kuhusiana na watu hao au kapo ya watu hao wawili, tunakushauri zaidi uweze kufuatilia katika mtandao wa Snapchat.
Yeah.
Ukirudi huku Instagram utakuta ni vitu ambavyo kimsingi ni serious na vinaweza kukuchanganya tu, kwa sababu tumeweza kumuona Harmonize alikuwa akiendelea kuposti vitu akilia, lakini ukija upande wa Kajala kuangalia unakuta ni mtu ambaye ameposti vitu ambavyo kidogo vinakatisha tamaa, lakini pia ni vitu ambavyo ni mafumbo sana.
Vikapsheni fulani hivi vya Kiingereza na vitu fulani kama hizo.
Kwa hiyo mambo hayo kwa Instagram wameamua kuyafanya yawe hivyo kwa sababu wanahitaji kupata attention ya watu, lakini pia ile serious relationship wameweza kuihamishia katika mitandao mingine.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko hapa kukusogezea taarifa zote ambazo kama mtazamaji hujaweza kuingia katika hiyo mitandao mingine, basi sisi tupo kwa ajili ya kuletea habari zote ambazo zinahusiana na hii couple.
Sawa sawa. Zote na kuchambua kile ambacho na kuchambulia kile chote ambacho unastahili kuweza kukipata. Pengine watu hao kuonesha mahaba yao ndindindi yale yanaitwa mahaba shata shata, mahaba mbashala.
Yeah, kabisa.
Pengine kuyaonesha kwenye mitandao mingine kama Snapchat na kuachana na Instagram. Hii ni kuwazibia mianya wale wabaya wao ambao pengine hapo awali ndio watu ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kudidimiza au wanasema kuliharibu au kulispoil penzi lao la awali ambalo lilikuwa lina meta meta.
Ya kabisa, ni nadhani ni target ya wawili hawa kuamua kufanya kitu cha hivyo au kuja na kitu cha kipekee.
Ndio.
Maana yake ni kwamba wameweza kuona kulikuwa kuna matatizo katika mahusiano yao hapo nyuma, na labda wameweza kubaini tatizo ni lipi, na wameweza kuona kabisa kwamba njia ya kufanya ili waweze kuepukana na hicho kitu ni kutafuta backup ya kufanya kitu kingine au kuhamia katika sehemu nyingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kuhamia katika mitandao mingine na kuweka maisha yao ya mahusiano kule limekuwa ni jambo ambalo ni la siri kidogo, lakini sisi kutokana na taarifa zetu au na sources zetu za information ambazo tunazipata za ndani kabisa, tumeweza kugundua kwamba kule kuna page ambayo kimsingi imewekwa maalum kwa ajili ya mahusiano ya wawili hao.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni kukaa mbali na ile maneno ya husda za watu, lakini pia watu ambao wanajaribu kuchonganisha na kutaka kuharibu mapenzi yao. That's why wameamua kuchange na kurudi tena kwa upande mwingine wa mitandao mingine.
Na kuchukua penzi lao kuliweka kwenye mitandao mingine na kuweza kulianika.
Yeah.
Hapo awali pia tunakumbuka kwamba Kajala amesema kwamba she wanna unmeet some people. Yaani kwamba
Yeah, kuna baadhi ya watu ni kama vile kuwa unfollow.
atakutana na watu kidogo tu, kundi la watu. Kama ku unfollow au kuwaweka pending, na tunajua kwamba audience kubwa iko Instagram.
Yeah, kabisa.
Pengine ndivyo ameamua kuwa isolate kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia mienendo kama hiyo hapo. Lakini pia tunafahamu kwamba mitandao ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kufelisha penzi la Harmonize na Kajala.
Ndio.
Kila kitu kwa sababu kilikuwa kinaenda viral. Ilikuwa ni wakichora tattoo inaenda sokoni pia. Wakienda maybe kununuliana zawadi zinaenda sokoni. Lakini pia Harmonize amemtongoza Paula, wakavujisha. Harmonize akaona sio kesi, ngoja waweke ndani ili wajifunze adabu, waache kuvujisha vujisha na vitu fulani kama hizo.
Yeah, ndio.
Pengine mitandao kunavyo namna ambavyo iliweza kuharibu, na pengine ndio maana mapema hii leo wameamua kuruka live Snapchat na kuoneshana mahaba ndindindi na mapenzi yao shata shata kama hivyo. Watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa mapema hivi, na watu walitegemea kwamba labda Kajala atakuwa mmoja kati ya wadada ambao wataendelea kutumia muda. Najua kunazo sababu nyingi ambazo zimeweza kuchagiza hili swala, pengine labda Tukiachana na zile zawadi na vitu fulani kaa hizo, kunacho kitu ambacho maybe kimeweza kuchangia?
Ndio. Mm. Ndio. Kitu kingine ambacho labda kimeweza kuchangia mambo yote haya ni ule useriousness wa watu kuweza kutaka mahusiano haya yaweze kurudi.
Ndio.
Ni watu wengi sana walikuwa wakitamani kuweza kuiona haya mahusiano ya watu wawili yaweze kurudi.
Ndio, ndio.
Hususan mashabiki wao ndo walikuwa watu wa mbele, na walikuwa front kabisa kuweza kutaka mwanadada Kajala aweze kurudi kwa Harmonize, lakini pia walitaka amsamehe.
Ndio. Yeah.
Mbali na mashabiki pia, lakini kuna watu ambao kimsingi wana nyadhifa zao. Tukianza kumzungumzia bosi wa EFM, kumzungumzia Majizo ni moja kati ya mtu ambaye naye aliweza kuonesha support yake na kuweza kumtaka mwanadada Kajala aweze kurejea kwa Harmonize.
Watu wazito. Majizo, Majei, Na aliahidi kabisa kwamba ataweza kuongea naye na akikubali atashiriki ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala kikamilifu.
Ndio. Ya, kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu ambao kidogo ni wana influence walikuwa wakiweza kuyataka haya mahusiano.
Watu wazito, watu wenye nyadhifa zao.
Mbali na hao pia kuna marafiki zake na Kajala, lakini pia ni wachekeshaji, kwa hiyo ni watu wakubwa kwenye industry ya movie kwa hapa Tanzania.
Ndio.
Anamzungumzia Stan Bakol, ni moja kati ya ndio.
Ni moja kati ya watu ambao waliwiwa pia na akaprint mpaka t-shirt.
Yani mmoja naye pia alihusika katika kwa namna moja ama nyingine kuweza kulipigania penzi la Harmonize pamoja na Kajala liweze kurudi.
Ndio. Kulipigania penzi liweze kurudi kama awali.
Kingine pia viongozi mbalimbali wa serikali nao waliweza kutia neno, lakini pia walipendezwa na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kudedicate yule msamaha wake.
Ndio. Kwenda kwa Kajala.
Aliweza kutumia njia nyingi pia kuweza kujishusha na kuomba samahani.
Ikiwemo kuweka mabango, kutuma zawadi, kuandika jumbe tofauti tofauti hivi ambazo zinaashiria kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajutia yale makosa ambayo aliweza kuhappen kipindi hicho.
Yeah. Mm, mm. Yeah, kwa hiyo hivyo ni moja kati ya visababu vyote ambavyo kimsingi vimeweza kuchangia mpaka mwanadada Kajala ameweza kurejea, lakini pia vimeweza kuchangia mpaka tunakutana na video hii ambayo kimsingi wameruka pamoja wakionyeshana mahaba.
Yeah.
Yote hayo ni package ya vitu ambavyo kimsingi vimeweza kuleta mchango fulani hivi katika kuweza kurejesha tena mahusiano ya hawa wawili ambao tulikuwa tunaamini kabisa, au mashabiki wengi japokuwa walikuwa wanatamani iwe, watu wengi walikuwa wanatamani iwe, lakini kiuhalisia walikuwa wanaona ni ngumu, kwa sababu tunajua Kajala ni mwanadada wa aina gani, ni mtu ambaye ni mgumu sana pindi anapokosewa kuweza kurudi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Japokuwa anakuwa ametulia, lakini hana neno la ongei, ila kimsingi anakuwa nayo ya kwake moyoni, kama ambavyo tumeweza kuona.
Ndio. Sawa.
Ulikuwa ukiona Harmonize ameweka mabango, lakini hakuwahi kutoka na kwenda kuongea.
Ndio.
Yeye mwenyewe Harmonize alishawahi kuthibitisha na kusema kwamba endapo kama Kajala angeweza kutoka mbele na kuweza kuongea, basi huenda angeweza kuua kipaji chake na kuweza kumpoteza kabisa kwenye game ya muziki.
Sawa sawa.
Lakini akaendelea kumsifia na kusema kwamba mwanadada Kajala ni mtu ambaye ana heshima, lakini pia ni mtu ambaye ni mwenye utu sana.
Ni mcha Mungu pia, moja kati. Ndio.
Kwa hiyo ni sababu ambazo pia hata yeye kimsingi zinamuumiza, ndio maana tunaona aliamua kupambana, aliamua kutokukata tamaa mpaka pale ambapo amehakikisha sasa penzi limeweza kurudi.
Ndio. Amehakikisha mafanikio. Limekuwa shatashata, limekuwa mahaba ndindindi, limekuwa penzi moto moto tunasema, kila kitu kiko vizuri bana.
Ya kabisa. Moto moto watu wanasema ya.
Tunavyo vitu vingi hapa ofisini kwetu ambavyo inabidi tumsogeze mtazamaji wetu kuhusiana na hicho chote ambacho kinaendelea kutoka kwa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tunakuomba mwishoni mwa video hii usahau kutokea maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na yeye itakwambia kama utashajiunga na sisi na zile fuata zote kali ambazo unastahili kuzipata kwa kuzipata. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bello.